Wakazi wa jiji la Tanga wamesema uwepo wa mradi wa bomba la mafuta ghafi utaongeza pato la taifa, mkoa na mtu mmoja mmoja. Mwandishi wetu Betha Mwambela ana taarifa zaidi.
Eneo la Chongoleani jijini Tanga, mahali panapotarajiwa kujengwa mradi mkubwa wa bomba la mafuta ghafi litakalojengwa kutoka Hoima nchini Uganda kuja Tanga, Tanzania, likiwa na urefu wa kilomita 1445.
Twashukuru sisi kama watu wa Tanga kupata nafasi hii ambayo ni nafasi adimu sana, pamoja na maneno mengi ambayo alisemwa hapo nyuma kwamba bomba hili limehama, limepelekwa Kenya, lakini kwa uhodari wa rais wetu ameweza kupambana, na jana tumeshuhudia kwa mara nyingine mkataba wa mwisho ukiingiwa, wakiwepo marais wote wawili na Watanzania tukishuhudia.
Sisi wakina mama, wakina baba tutegemea bahari na tutegemea mashamba. Leo hii hatulimi. Leo hii sisi wakina mama tunaweza tu pwani twachokoa, twadondoa kaure, itakuwa swala hilo halipo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, endapo mradi utakuja, kwanza atufikirie na sisi tupate ajira.
Katika vijiji ambavyo bomba la mafuta linapita, tuna imani tutafaidika sisi kama Watanzania, lakini pia tutafaidika sisi kama wakazi wa mkoa huu wa Tanga.
Baada ya jana kupata tamko rasmi la uwepo wa bomba la mafuta katika kata yetu ya Chongoleani, vijana wengi tulifurahi sana kwa kujua kwamba tutapata mategemeo yale tuliyokuja zinduliwa mwaka 2017.
Kisha nikataka kufahamu kutoka kwa viongozi wa mtaa huu matumaini yao kuelekea katika mradi huu.
Basi serikali ilete watu ambao watatusaidia elimu kuhusiana na swala la matumizi ya bahari, kwa sababu ile ndio sehemu kubwa ambayo tunaitegemea, lakini na wao eneo hilo watakuwa wanalitegemea kwa shughuli zao.
Mimi kama kiongozi wa wananchi, baada ya kupata taarifa jana kwa makubaliano ya mkataba ambao umefanyika na rais wetu ambaye John Pombe Magufuli pamoja na Museveni kuwekeana saini za mwisho za makubaliano kwamba bomba lipo. Yaani kuanzia jana kulitokea faraja kubwa ndani ya mtaa wangu kwamba ule mradi upo, ndoto zetu huenda zitatimia itakapokuwa Mungu ameziwezesha kufikia katika lengo hile.
Mradi huu wa bomba la mafuta kwa nchi ya Tanzania pekee utapita katika mikoa 8, wilaya 24, vijiji 280. Na kwa mkoa wa Tanga jumla ya wilaya 5 zitanufaika na mradi huu ambazo ni Tanga, Muheza, Korogwe, Handeni na Kilindi. Betha Mwambela, TBC Aridhio, Tanga.